Na ukubwa wake wote anaamrishwa na Ally Kamwe kufanya afanye. Anaambiwa vaa kichupi, huyu ndio aloshinda kuvaa kichupi kuliko watu wote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ana ya kweli?
Nadhani kama mimi muongo, muulize muongo.
Kwanza kitu kimoja.
Ah, ngoja msikilize mwandishi swali lake.
Ndo namsikiliza
Ni kweli?
Sikiliza mwandishi.
Ni kweli?
amesema kwamba ni kweli, si nataka nimjibu kwa hoja, namjibu kwa hoja.
Ah, mjibu.
Kwanza katika mtu aliyesababisha mimi nikashinda mmoja hapo Kisugu. Nampongeza sana Kisugu.
Ulishinda nini?
Aziz Ki.
Ukavaa nini?
Yaani katika watu waliosababisha nikatrendi wa kwanza Kisugu. Kwanza mimi leo nampa nauli kwa ajili ya kwenda kula na kutaka kwenda.
Ulivaa nini? Itoe sasa hivi hapa tuone.
Namtumia Tigo Pesa.
Itoe sasa. Itoe.
Namtumia Tigo Pesa.
Kaka, ngoja nikwambie kidogo.
Namba si unayo? Eh.
Huyu mimi swaiba wangu sana.
Namba sina, ndo nataka nipe namba.
Lakini nataka nimwambie ifike mahala ajiongeze.
Ni mtu mzima.
Kuna mambo hawa wanafanya mimi wananikumbusha Bugatti wakati ule Haji yule mwenye akili timamu yuko sawa sawa Simba. So Haji huyu, wewe muone Haji huyu tia mchuzi pangu pakavu.
Kwani sasa hivi ukoje?
Kwani unataka kuwa Haji nani asembiwe?
Kwani sasa hivi ukoje?
Wewe muone tia mchuzi pangu pakavu. Haji yule alikuwa Simba ni Haji huyu.
Bwana huyu anaposema Haji,
Haji yule alisema hivi,
Ndio.
ngoja kwanza.
nisikilize kwanza. Ngoja kwanza.
Ngoja subiri.
Ngoja ngoja.
Huyu anaposema Haji, kile kipindi Haji alikuwa mbumbumbu.
Sasa mbona mnanichanganya? Wewe pangu pakavu alikuwa mbumbumbu vipi sasa?
Umbumbumbu wa Haji ukampelekea akasema Dar es Salaam Young Africans wenye akili wako ngapi?
Wawili.
Na ndio maana huyu katoka kwake na kichupi. Na akawa bingwa.
Na alisema kweli.
Yaani
Sikiliza nikwambie.
Na alisema.
huyu anaenda kuwa bingwa. Wajukuu zake atamuuliza umepata ubingwa gani? Anasema umepata ubingwa kuvaa kichupi. Kavalishwa na Ally Kamwe.
Shida ni kwamba kitu kimoja, sisi bahati nzuri da Young Africans Sports Club, yani ni watu wa kuwafanyia watu waweze kufanya biashara. Ushaelewa?
Ndio.
Kwamba tulifanya ile pale kwa ajili ya watu kufanya. Angalia biashara iliyofanyika siku ya Msuli kwanza. Ushaelewa? Yani Msuli baka.
Msuli Day baka hiyo.
Alafu angalia yani biashara iliyofanyika na Aziz Ki. Ushaelewa? Alafu angalia mtoko wa Max watu walivyochomekea. Na ndio maana mimi siku ile nikasema kwamba Max anashinda goli, Yanga anashinda goli 5, Max anafunga goli la kwanza na la mwisho
Lakini huyu ndo alikufanya utrend huyu.
kwa Aziz Ki. Na ndio maana nasema hivi mimi Kisugu, yani mimi namheshimu sana, yani ndugu yangu.
Kwa hiyo unamheshimu. Akikwambia uache kuvaa kichupi utavaa.
Kwa swala hilo hapo kwa kweli nitashindwa, yani nitakaa pembeni.
Kisugu.
Eh bwana, kwanza nimshukuru rafiki yangu, nimpongeze sana. Na niwaambie tu wa Tanzania, swala la Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni marafiki. Ndio leo naona niko na rafiki yangu hapa tunazungumza, tunacheka, tunafurahi. Lakini kwa taarifa tu niwaambie Watanzania, leo Ally Kamwe amekimbia katika uwanja wa Chamazi Complex. Hakuna mwandishi yote aliyopata bahati kufanya naye interview, yupo?
Hayupo.
Kwa nini? Hakuwepo uwanjani?
Alikuwepo. Amechora.
Kwa nini?
Sijui, labda amewahi Zanzibar.
Moja, nilimwambia mimi Ali, ingieni kwenye comment.
Anawahi Zanzibar.
Nilimwambia Ali kama unawahi Zanzibar, Ahmed Ali ameniambia nikudhibiti. Na mfikishieni salamu msemaji wa Simba kwamba Kisugu amefanikiwa kumdhibiti Ally Kamwe, amekimbia kwenye Chamazi Complex.
Ametoroka.
Na nyinyi waandishi mmekuwa mashahidi ukimbiaji wa Ally Kamwe. Simba tunapoamua jambo letu hakuna kutuzuia. Tunachukua ubingwa huu Simba Queens, tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu. Na hiki nilichozungumza kwa sababu mbele ya mic, nyuma kuna kamera ina record, si ndio? Wekeni baadaye muje ushahidi, mje kuniuliza.
Kwamba mnachukua nini?
Tunachukua ubingwa wa NBC na tunachukua ubingwa wa Simba Queens, wanachukua ubingwa kwenye nchi.
Ndugu yangu, katika uongo aliyouongea Yani katika uongo aliyouongea katika maisha yake atakuja kuujutia, ni uongo wa NBC.
Ndio huo.
Labda NBC benki.
Lakini huku kwa wanawake
Huku kwa wanawake na kwenyewe kwamba sio kusema kwamba wanachukua.
ila
Sema wanajitahidi kuja kushika nafasi ya pili au ya tatu. Ila NBC akishika namba 3 huyu, akishika namba 3 kwenye NBC, njoo nidai hela.